Na mbali na hayo ni kwamba wanachama wa chama cha Upia katika kaunti ya Samburu wametoa wito kwa kamati ya pamoja ya mazungumzo baina ya serikali na upinzani kulipa kipaumbele swala tata la usawa wa jinsia katika uongozi. Kamati hiyo ya pamoja inaongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichungwa inatarajiwa kurejelea vikao vyake siku ya Jumatatu juma lijalo. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi.
Wakizungumza katika warsha siku moja iliyowaleta kwa pamoja akina mama kutoka jamii ya wafugaji wa Samburu kuzungumzia changamoto zinazosibu ndoto ya kina mama hao wanaposaka nyadhifa za uongozi, wanachama hao wameelezea haja ya swala tata la usawa wa jinsia kupewa kipaumbele katika mazungumzo hayo.
Registrar of Political Parties ameweka straight kwa kila party mambo na gender rule, wanawake waiko kipaumbele, ikuwe anchored kwa kila party na kwa kila constitution ya party. So tunaomba pia waheshimiwa wetu wenye watakuwa kwa hiyo talk wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wang'ang'ane jinsi mambo na women itawekwa kipaumbele.
Vile vile wanachama hao wa chama cha Upya kinachohusishwa na aliyekuwa waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yatani wameonyoshea kidole cha lawama wabunge wanaume kwa kile wanachodai wao uzima mswada huo unapowasilishwa bungeni.
Kuhusu two-third gender rule, tunaona ikifika ni mambo na wanawake, wanaume wa parliament wanashikana wote regardless of party, wanashikana kuweka wanawake chini na wataki kupitisha issues to do with party. Hata tunakumbuka wakati the former Maraga alisema parliament ikuwe dissolved kwa sababu haijafikisha two-third gender rule, ni kama hakuna kitu ilifanyika, hata ni kama sio the talk of the day, iliputiliwa mbali.
Ukosefu wa fedha pamoja na mila zilizopitwa na wakati ni baadhi ya changamoto wanazopitia wanawake wakitafuta nyadhifa za uongozi.
Kile ninaona kabisa inafanya sisi tunakosa kupata hiyo uongozi wakati tunatafuta ni changamoto ya pesa. Hatuna pesa. Sisi ni watu ya kuhaso, sisi ni watu ya manyumbani, tunategemea hizo mifugo yetu, tunategemea biashara kidogo kidogo zile tuko nazo na kufikiana na watu kupata hawa watu. Na siku hizi maisha imekuwa ngumu, bila pesa hakuna kitu utapata.
Kama sisi wamama ni kama hakuna mtu ambaye anaona kama sisi ni wale tunaweza kuongoza uongozi ya wamama. Lakini hata hivyo ile mila ya zamani ilikuwa inakataza watu kutuongoza. Tunataka hiyo mila iwashwe, na hata ukiamka komiti kuongea, wasione kama sisi ni wamama, eti una kitu ambayo unaweza kuambia wananchi.
Warsha hiyo iliwaleta kwa pamoja akina mama zaidi ya 200 ikiwajumuisha wale waliogombea viti katika uchaguzi wa Agosti 9 na kushindwa. Vikao hivi vinalenga kuhamasisha kina mama na kuwachochea kujitokeza kimasomaso kusaka nyadhifa za uongozi ili kuwafikia usawa wa jinsia. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.